Idea gani uko nayo ya kupresent these two people, aspects of life?
Now,
How will you balance?
When I decided to step up as a leader in Westlands constituency, I wanted to send a message to the Westlands constituents.
'Cause, yeah.
Wale ambao watu wanaishi Westlands constituency, nilikuwa nataka kuwaonyesha kwamba that we cannot give opportunities to only the high privileged persons.
Westlands.
When I speak about high privileged persons, is like the same word you have used, like saizi, the chihuahuas or wale watu ambao wanajulikana kwa majina makubwa makubwa ama wale watu ambao wako na uwezo kifedha.
Tutafika hapo.
So we want to make sure that each and every person is included in the conversation, is included in the leadership of Westlands constituency. For example, wewe kama mzazi unaweza kuwa wa ile kiwango cha chini, lakini unataka mtoto wako anataka kukua katika kiwango cha uongozi na hana njia yoyote. Kwa hivyo tunataka tuhakikishe ya kwamba tunapochagua wale watoto wa watu ambao hawajiwezi, pia na wao wanaweza kuonyesha uweledi wao katika uongozi. So that is exactly what we are saying. We want an inclusive.
Yes, my good people manze, welcome back to Your Stories Podcast. Kama kawaida ni mimi wenu Stema G, na vile si hufanya hapa ni host wageni. Sasa mshazoea kwa wale wamekuwa na sisi na kwa wageni sasa karibu, but here we host guests, wanakuja wanajitambulisha, that's the main thing. Alafu tunasikiza stories zao, tuna learn, tuna grow nazo, zingine tunacheka, pia kuna kuanga na zingine za kulia. So yako ndio sijui ni gani baba. Uko fiti?
Mimi niko fiti sana, nashukuru. Asante sana kwa mwaliko wako.
Karibu sana.
Stori zetu hapa zitakuwa both za kulia na za kucheka. Na bora cha muhimu ni tupate information.
Kabisa.
Yeah, sure.
Unafanya tunataka kujua hapa ni yako. Wewe ni nani and everything. So kabla tuende mbali, nataka ujiintroduce kwa watu wanakuangalia.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Valdano Vincent Kimoli. Mimi ni mkaaji wa pale Westlands constituency. Nimesomea pale Westlands constituency. Background yangu imeanzia pale Westlands constituency. Considering the fact that nimesomea pale kuanzia primary level. Baada ya kutoka pale nikaelekea shule ya
Primary.
upili, Senende Boys. Then from Senende Boys Mungu akanifungulia njia nikafika college level. Baada ya college level nikakuja nikafanya kazi hapa Westlands, nikiwa katika harakati ya kufanya hustling hapo Westlands constituency. Nikaendelea na masomo ya university, nikafanya travel tourism and hospitality management level 4. Na hapo ndio nikapata nafasi na fursa ya kuingia katika uongozi wa pale katika shule ya college na university. So in that process pia nikakuja nikafanya mambo na leadership.
Sawa sawa.
So leadership ikanisaidia kufungua pia zile organizations ambazo tunaona hapa Westlands constituency zimekuwa chache sana, na nikakuja nikaamua kwamba tunataka tufanye mambo za organizations ziweze kusaidia watu wa Westlands constituency, na nikakuja na organization ambayo inajiita Jitume Youth Empowerment Network.
Jitume.
Hapo ndio mambo ya uongozi ilianzia mpaka wa leo.
Sawa sawa. Karibu sana Vincent. Profile yako nimesikia ni kubwa. But sasa one of the things imenintriguer hapa, wewe ni mtu umezaliwa Westlands.
Mimi ni mtu nimezaliwa pale Kibera.
Hiyo ni Lang'ata.
Ya, hapo ni Lang'ata.
Oh.
Lakini kwa sababu ya mambo ya movement na wazazi wakaamua sasa wacha tukuache wasettle pale Westlands.
Hapa na pale mkasettle Westlands.
Wakasettle Westlands, nikaanzia hapo tena kuanzia class 1.
So wazazi wako, your parents ni wakaaji wa Nairobi.
Hiyo sasa, yes. Ni wakaaji wa Nairobi.
Tangu ukuwe mdogo, wewe si mtu wa Ocha.
Yes.
Wewe ni born Tao.
Mimi msee wa Ocha, nimekuwa Ocha wakati nimekuwa nikisomea high school. Baada ya high school, High school nilienda Ocha.
High school unaenda Ocha?
Sasa kama mimi mtu wa Ocha, hebu nikuulize, hiyo story ya Bontao na watu wa Ocha inakuanga very big debates.
Yes.
Nakumbuka hata tulikuwa na debates zile za Premo. Kuna ile life is better in urban areas than rural areas. Nakumbuka hiyo debates?
I tell you, I think they are both good experience considering where you have been born. Na pia ukiangalia mahali penye pia unazoea maisha yako ya utotoni, hapo ndio unajua vile life iko kulingana na vile ambavyo pia unatarajia na vile ambavyo umelelewa pale na wazazi wako.
Iko. So wewe umezaliwa Kibera?
Mimi nimezaliwa Kibera.
Number 8.
Yes.
But you were raised in Westlands, eh?
Yes, I was raised in Westlands.
So how was your childhood in Nairobi?
My childhood has been so good, so well, raised by Christian parents who have been actually mentoring me in so many aspects in when it comes to matters Christianity, leadership, and also things to do with conversing with people around me within my circle.
Man. Okay.
Yeah.
Kanisa gani?
Mimi nilianza na African Divine Church, ADC, hiyo ilikuwa inaitwa ADC. Watu wa ADC, hello. Alafu baada ya hapo nikakuja sasa nikajoin another denomination after nimewachana na wazazi. That is after 18 years.
Oh, ADC ni wazazi.
Hiyo ADC ni wazazi.
Ukasema iwezi.
Yes.
Ukaenda very nice.
Yeah, sure.
So Westlands Primary.
New Kiumbuini Primary School. From standard 1 up to standard 8. Na hapo pia ndio uongozi wangu pia umekuwa. From standard 1 nimekuwa prefect kwa sababu ya pia walimu, unajua wanaangalia aspect ya leadership kwa wanafunzi.
Primary umekuwa kuanzia?
Primary nimekuwa kuanzia class 1 mpaka class 7 when I was appointed the head boy of New Kiumbuini Primary School.
Hiyo ni kwa ile ya kuwa appointed, si ile ya kura.
Ah, hiyo sasa Hiyo sasa sio ya campaign.
No campaign. Ni walimu wanakaa chini.
Hiyo ni They recognize you and they give you the opportunity. When they see that that aspect of leadership is not in you, then sasa hao ndio wanaamua wacha tubadilishe uongozi wa shule.
So just hizi ukikuwa appointed as a student, there are two aspects.
Yeah, sure.
Were you appointed because uko na talent ama kwa sababu pengine you were a spy to the admin? Were you a plant?
You're very right.
Were you planted to control this? The nini?
And now, this was also for the desires of the other students, or I can call them pupils, because unajua wakati uko kwa primary level, we call them pupils because hiyo ndio level ya ile kiwango ya uongozi ambao tuko nao kwa shule. So pupils believed in me.
Oh, nice.
And also the administration of the school believed that there are some changes that we could bring to the school because there is that common relationship between these pupils, their leader, and also the administration. So that is exactly what we were trying to put in between so that to see to it that shule imefanya vizuri.
You are the link.
Unajua pia shule inafanya vizuri kulingana na kiongozi wa shule.
So ni nini yenye katika hiyo uongozi wako wa shule yenye ulilearn hiyo time una apply hadi saizi?
I learned so many things. I learned that wakati unakuwa na relationship na wanafunzi, there are things that wao wanahitaji yeye yenye wewe huja realize ni nini. Kwa hivyo in that procedure there is how you interact with them, and then they give you details. After they give you the details, then you transform them. After your transformation ya hizo details, unajua you can deliver this to the teachers who elected you, who gave you the opportunity to serve as the student leader.
Unaambia admin, So wewe ni kama bridge.
You are the bridge.
Alafu wanasaidiwa vile.
Yeah, exactly.
Very nice.
Yeah. So that is the exact purpose why I stood up and say that I want to step up as a leader in Westlands constituency. And that is exactly what we want to reflect to the people of Westlands so that they can also be part of the administration of Westlands constituency.
Westlands, very good conversation hapo. Wewe ni mkazi wa Westlands?
Yes.
Unaishi Westlands?
Sure.
Hadi saa hizi?
Mpaka wa leo naishi Westlands constituency.
Na unataka kuwakilisha watu wa Westlands.
Kuwakilisha watu wa Westlands, na kando na kuwakilisha pia, nataka wao wawe miongoni mwa wale watu ambao wanatengeneza policies za Westlands constituency and the national at large.
Kabisa kabisa.
Yes.
Westlands is a very hot topic.
It is.
Kwanza it's a cosmopolitan.
Sure.
It has both the rich, the high end and the low end. Eh? Kuna Muthaiga hapo, kuna Kitisuru I think. Ni wards ngapi ziko Westlands?
We have, as per now, we have five wards in Westlands constituency. Namely, we have Kangemi constituency, which is largely populated.
Yeah, the most populated.
We have, yes, the most populated. And then we have Kitisuru.
Kitisuru is the biggest, no?
Kitisuru,
In terms of size, ama?
In terms of size, Kitisuru is the largest, but with the lowest population now ya wale watu ambao wako level ya chini.
Largest, yeah. Population?
But most of the The biggest slum in Kitisuru is called Deep Sea.
Hakuna slum Kitisuru. Oh, Deep Sea kwa Kitisuru.
Yes, Deep Sea kwa Kitisuru.
Tuongee mambo haya.
Yes. So Kitisuru becomes the second.
Second, yeah.
And then we have Mountain View, and then we have Karura. From there we have Parklands. Parklands imepakana na ile High Ridge. So watu ambao wako High Ridge na watu ambao wako Parklands wanaweza piga kura wakiwa Westlands constituency.
High Ridge but haiko Westlands. Yeah.
No, ziko hizo Zote ziko pamoja.
Zote ziko pamoja.
Wale watu ambao wako High Ridge watapiga kura wakiwa Westlands.
Westlands, yeah.
Yes. Hiyo ni kitu ambao watu wa High Ridge wengi hawajui, wale wakaaji wa High Ridge, wale ambao wanasoma kule, wale ambao wanafanya kazi pale na wale ambao pia wanasomea pale.
Kabisa kabisa.
Yes.
Now, from that conversation, you see now there's two aspects there. We have the good watu wenye wako fiti.
In terms of finances, Or what are you saying?
Pesa. Economically. I'm trying to avoid some word. Na kuna pia wale wa chini. Sasa wewe, in your vision, ni idea gani uko nayo ya kupresent these two aspects of life?
Now,
How will you balance?
When I decided to step up as a leader in Westlands constituency, I wanted to send a message to the Westlands constituents. Wale ambao watu wanaishi Westlands constituency, nilikuwa nataka kuwaonyesha kwamba that we cannot give opportunities to only the high privileged persons.
Westlands.
When I speak about high privileged persons, is like the same word you have used, like saizi, the chihuahuas or wale watu ambao wanajulikana kwa majina makubwa makubwa Ama wale watu ambao wako na uwezo kifedha.
Tutafika hapo.
So we want to make sure that each and every person is included in the conversation, is included in the leadership of Westlands constituency. For example, wewe kama mzazi unaweza kuwa wa ile kiwango cha chini, lakini unataka mtoto wako anataka kukua katika kiwango cha uongozi na hana njia yoyote. Kwa hivyo tunataka tuhakikishe ya kwamba tunapochagua wale watoto wa watu ambao hawajiwezi, pia na wao wanaweza kuonyesha ueledi wao katika uongozi. So that is exactly what we are saying. We want an inclusive leadership in Westlands constituency where each and every person will be counted.
Wale wa chini Wanaweza pata uongozi na wale wa juu.
Wale wa juu pia wanaweza pata uongozi, lakini we do not want to rely so much kwa wale watu Ambao wako kwa uongozi wa juu, wale ambao tayari wamepata hizo privileges, wameenjoy, kwa sababu hatujazaliwa wote kwa level moja.
wa juu. Level moja.
Yes, kila mtu amezaliwa kwa level tofauti. Kuna wale ambao wamezaliwa wakaanguka kwa mattress na kuna wale ambao wamezaliwa wakaanguka Kwa kokoto.
Kwa menja. Kwa menja. Kama Yesu.
Yes, sure.
Umeleta very good aspects ya Westlands because there are so many aspirants wenye wame come up right now.
Yes, we are like almost 15 of them.
Na there's a conversation which you have brought. Somebody said, hapa Westlands ni kama ni it's a bed for, yeah, it's hot cake and also it's a bed for chihuahuas.
Hot cake.
Kama your father alikuwa in politics, akakuja akaishi Westlands kwa sababu now because we have seen two aspirants wamekuja, kuna Mudavadi, the son, anaitwa Mudamba, na kuna mtoto wa Fred Gumo na wengineo, na pia there's a current, I think, MCA.
I do not want to mention them because I do not want them to get popular because of me.
Because of you, yeah. So that's an aspect. No, those are the chihuahuas we are talking about. So hiyo aspect yenye umeleta ni very important. Eh?
Sure.
So what approach do you have? Because you have to sell also yourself to the rich people at the same as the other people. So hiyo ndio aspect yako nataka kujua, what's the approach? Because both of them wako na kadi ya Westlands and they have to vote. Na tunataka wakuvotie.
Sure. Actually, what we are saying is what I am bringing to the table when I have such conversation Is that the rich or
Tutawaambia nini? Mbele kidogo.
Those who are privileged, they cannot be left out. Actually, this conversation is about inclusivity. That is what I am bringing to the table.
Wakaaji wote.
Wakaaji wote, wale ambao wako kiwango cha chini kimapato, wale ambao wanajiweza kwa kiwango fulani kimapato na wale ambao wamebarikiwa kimapato. Kwa hivyo tunataka tuwalete wote kwa kiwango kimoja, ndio Ili kila mtu akuwa na feel that the conversation is about each and every person.
Same level.
You see, there was a time when we were advocating about issues to do with inclusivity with this government that we are having today. But it seemed that this conversation was not given the priority that we were expecting. That is why we went to the streets from the first day when we got to hear about the financial bill 2024. Tukaamua kwamba we want to demand for these things. If we cannot demand for these things, these people will not understand that we need them. Inclusivity being the first conversation, two, integrity, three, accountability. Because these are the aspects that we as the citizens need to feel them. Because we had other governments that gave us all this. The economy was stable. But again, do we have those people who will represent us, who will oversight for us, and who will legislate laws that will give us the right or the figure of the citizen? Kwa sababu citizen ukiangalia, unajua, by the way, mimi hutembea na katiba ndio mtu asiseme I speak out of the context, kwa sababu ukiangalia hii katiba, hii katiba iko simplified in a way that each and every person can understand it very well. Mimi nikisoma Ni ndogo, yes.
Ni ndogo, by the way. Wale hawajaiona katiba ndio hii.
Mtu ambaye hajaiona katiba, I am an advocate for this because this is actually what should govern this nation.
Soma katiba. Na hapa imeandikwa "not for sale."
It is not for sale. Actually, it is free. So anyone who sells for you this document anafaa kukuwa sued.
So where can people get it for free?
If you want this, there is a portal from an institution which I'm not allowed To market them, but but Wakienda kuangalia kwa Constitution of Kenya Imewekwa kwa zile portal za nini, National Assembly, unaweza ipata hapo.
You don't want to market them. Ama Kenya Gazette mtu akienda anaweza pata. Furahia.
So this one is a document that anyone can go through, can access it at any time.
The hard copy. PDF. Noma sana. So back to what you're saying.
So back to what I was saying is that we need people to understand that wewe uwe tajiri, wewe uwe maskini, uongozi wa Kenya unakuhusu na unakuhusu kikatiba because We fought for democracy.
It's a law.
For when we fight for democracy, that means each and every person should be counted.
Counted.
And if you are counted, that means you need to participate as a person. Now, by participating, you need to do what? Take a responsibility, have an identification card kabla ya kupiga kura.
Ya kupiga kura.
Hapo tujafika.
Oh, by the way. Ushike kura.
Kwanza cha kwanza uwe na kitambulisho ndio uhesabike wewe ni Mkenya. Baada ya kuchukua kitambulisho, uende ujiandikishe kama mpiga kura kwa kituo chochote kile ambacho serikali imeweka karibu na wewe.
Very nice. Hapo kwa kuchukua ID.
Yes.
There was an uproar in the recent past, it's like ID zilikuwa zinatoka. So mi ni youth man, nimemaliza high school, nataka kushika ID. Kwanza nataka tuambie civil education saizi, what's the process? Number two, maybe in Westlands now. Number two, how long does it take for me to get ID? Tangu niingie pale kwa chief mpaka
Sasa mambo ya vitambulisho saizi, as we speak right now, we have experienced some inconveniences pale. Tumekuwa tukifanya Niko Kadi initiative. Na kwa hiyo Niko Kadi initiative mimi nime hold phase 1 ya Niko Kadi initiative pale Westlands. That was on Tuesday last week. So leo On Thursday nimefanya Niko Kadi initiative phase 2.
Oh, nice.
So in that process nikitaka kujua kwamba wale watu ambao wanachukua vitambulisho pale kwa chief wanazipata kivipi na je, watasaidika vipi ili waweze kuregister kama voters. Nikapata ya kwamba today watu wanatatizika kuchukua vitambulisho. Kwa sababu gani? Sababu ni moja, system hazifanyi kazi. System za kuchukua vitambulisho hazifanyi kazi.
System za But the ID iko under which ministry?
Identification iko under Yeah, iko under immigration.
Immigration ama? Immigration.
Yeah.
Oh.
So hazifanyi system hazifanyi kazi, na hiyo ndio inafanya watu ambao wako eligible to take identification cards, they cannot be able to access that facility.
So system za immigration Hawachukui. Ukisema system hazifanyi kazi hivi, put on perspective.
Yes.
Mimi kama kijana nikuja kuchukua ID, sina kuja pale kwa Chief Westlands. Niliona umepost hapo kwa DC.
Unakuja kwa chief. Yes.
By the ID yangu nilikuwa nasoma UN, when I lost my ID nilishikia hapo. So ID place of issue kwa ID yangu ni DO, ni DC Westlands.
Wewe unajua ulichukua na wakati ulichukua process ilikuwa inakimbia haraka sana.
Eh? Ilikuwa fiti.
Yes. Sasa hizi system zote zimekuwa corrupt.
But sasa it should be better. Hadi ID.
Zimekuwa corrupt.
How corrupt is it?
Zimekuwa corrupt kwa sababu kitu ya kwanza watu wamerealize that wale watu ambao wanataka kuchukua kura ni wengi, ni wengi zaidi.
Kura, eh.
So wameicorrupt hiyo system to an extent they are not able to go under kuchukua, yani unapata mtu ameapply kitambulisho lakini hiyo space ya between the time he or she registered for or applied for that identification card, hawachukui hiyo kitambulisho, inakuwa extended.
Okay. Wewe apply ID
Kama leo nimepata watu kadhaa walikuwa wananielezea kwamba wamekuwa hapo kwa muda wa like almost 2 weeks, they are not able to apply or even to collect their identification cards.
La. Kujaza ile
Why? Government system.
Wait. Unaweza enda kuchukua ID pale kwa chief, unataka kujaza form, kuna bureaucracy hapo kwa kujaza form.
Kuna progress hapo kwa kujaza form, hapo inafanyika haraka sana tena vizuri, lakini baada ya kufanya registration ama application, hapo ndio kunakuwa na shida na yes.
Huwezi. Hapo unatolewa vidole mbio mbio. Because I've always wondered, unajua chief is not an immigration officer. Yani si hayuko kwa department. Yes, yako nini president, office of the president.
Yeye hata yuko hapo,
But yeye ndiye anafuatiliwanga kwa ID.
yeye hayuko hapo, yeye anachukua responsibility wakati ile administration ambayo ameweka pale kwa ile ofisi yake hai take the process conveniently for the person who is coming to apply the what? The identification card.
The ID.
Now the problem comes to how the system works, kwa sababu if the system will not work, actually hawa watu ambao wanafanya hii process, they will not be able to do what? To give their services.
Yeah, very interesting conversation by the way.
Unanipata? So wakati wale watu ambao wako pale hawafanyi hizi huduma, complain ita fall under them.
Kwa chief sasa.
Yes, kwa chief sasa. Watasema pale kwa chief, mimi sipati services.
Juu generally inaitwa kwa DC ama kwa DC ama kwa chief, yes.
Very true. They do not understand.
Haijulikani ni is not under the chief.
They do not understand that the government facilities who are offering these services through online, wale ambao wanapeana wale ambao wako kwa immigration wanafaa wakuwa wanaharakisha hizi system zikuwa zinafanya nini? Wanalala, by the way, wanalala.
Hata nasikia it's easier kuchukua passport kuliko ID.
It is easier right now because passport hata within a week.
Because passports unapatiwa kwanza tracking number so you can know where your shida iko wapi after umepigwa picha.
Yeah, sure.
But ID you don't know.
Yes, but ukifuata the right channel right now, hata passport within 48 hours utaipata.
Unangoja. Okay, kwa rada.
Yes, ukikuwa rada, ukiwa umechangamka na kama unajiweza pia.
Na pale utafungua mlango nyao.
Unajua hapo lazima pia ukuwa unajiweza.
Juu ndio ufunguliwe gate ndio ingie ndani pia ni noma.
Yeah, lakini kama hauna the right procedure of how to follow that so that you get your passport or identification card, because right now imekuwa ni issue kubwa sana yenye imefanya most of the applicants, they do not get the process well.
Things are tough.
They do not go through a convenient way for them to access these services.
Kabisa kabisa.
Yeah.
So of course sasa ume introduce Niko Kadi. Naona umedunga hapo.
Yes, nimedunga hii kuambia Wakenya kwamba kukua kadi haimaanishi wewe uko kwa karata.
Valdano ako kadi. Je, wewe? Si ile
Sio ile ya kadi tu ya kawaida ile ambayo tunakuwa tukicheza pale mtaani wakati tuna gumzo zetu ambazo tumepolea katika vibanda za starehe.
Good. So what is Niko Kadi?
Hii Niko Kadi, Niko Kadi, it is an initiative that was brought to us by one fellow who is doing so much well in terms of mobilization and civic education.
Nice.
Anajiita Alan Sademba ambao tumekuwa tukifanya na wao shughuli tofauti kuanzia kwa initiatives za Fagia Wote, wakati tulianza initiatives za Fagia Wote, tukizunguka nchi yote tukiambia watu kwamba hatuhitaji tu viongozi, hatuhitaji tu wanasiasa, tunahitaji wale watu ambao wanajua kazi yao ni ipi katika serikali wakati tunawapatia uongozi.
Yeah, I remember.
Ukiangalia hii katiba ile tunaita chapter 1 of the constitution, ile article 1 of the constitution. Article 1 of the constitution inatuambia that we the people, we are sovereign, so we delegate powers
To our leaders.
To our leaders when we elect them. When you elect someone, you delegate your powers. So hawa viongozi hatujawapata bado. Na je, tutawapata kwa njia gani? Sisi wananchi hatuwezi pata hao viongozi kabla ya kujua wanafaa kufanya kazi gani kwa hizi nafasi za uongozi. For example, utapata
Very good point by the way. Ndio uchague msee, unafaa kujua kwanza ukimchagua anaenda kufanya
kufanya kazi gani,
how is he going to represent you?
Shughuli yake ni gani, From the MCA up to the president, because these are people whom we elect.
Ni gani? Very nice.
We give them powers for them to do what? To serve us, not to rule.
Exactly.
To serve us. And when someone serves you, you can decide what they want to do for you. That is the conversation that we are having, and we are telling the people that we need to understand the roles and responsibilities of our leaders.
That's what
Ukiangalia That is part of Niko Kadi.
That's part of Niko Kadi.
We cannot just only Yes, we cannot just only elect leaders.
Very nice. Civic education.
Na our leaders, they cannot be accountable. They cannot give us what we need as the citizens.
Very nice. So how is it? Okay, Niko Kadi, that's umemention Ademba. So meaning it's a private initiative, but we know civic education is a role of Gava, I think under IEBC. So is there any integration? And of course, pia we have seen even the ruling party right now imechukua hiyo kitu. Tumeona wasanii.
Lakini hao kadi yao ni moja tu.
So ni kadi, who is doing what? Everybody's leveraging the conversation. So who is winning in this conversation?
Now, this conversation, the people who are winning actually are the citizens. Because let me tell you something. Huh? The government cannot win a conversation where the citizens take the bigger part of it. Because the conversation is all about doing away with bad leadership. It is not about doing away with a specific person. Unaona? Bad leadership. Now, when we talk about bad leadership, is those people, for example, those leaders who are at the National Assembly right now.
Bad leadership.
The legislature is an independent institution as we speak.
Kabisa kabisa. Arm of the government.
But that legislature haija realize that its roles is supposed to be executed in the rightful manner. They have been manipulated.
Independent.
One, they have been compromised. Because if today tulisikia kwamba ati National Assembly is one of the institutions that are being manipulated or compromised for them to execute their roles, then we ask, yes, then we ask ourselves, where are we as a nation?
Pass laws. So that's a good conversation. You want to be an MP, wewe umefika pale parliament. There's a bill government inataka kupush, imekuapproach, ikupatie ka kitu usign ama upigie kura. How will you resist that?
No, I'm not so much desperate for money.
I'm desperate for governance. As we structure a good governance for this nation, then my children will also benefit from it. Making or having it in mind that me as a National Assembly member, being elected by the people, I must go to the people to share them the policies that we are coming up with so that they also give their opinions. When they give their opinions and they are satisfied, then we can present them to the National Assembly. We make sure that these policies, they are being done, they are being worked on. Because at the end of the day, it is for the interest of the nation, the current generation, the upcoming generation.
Then, yeah.
Because if after my 5 or 10 years of serving the people of Westlands, I'll be a citizen, or maybe I will have gone to some other positions.
You'll go back.
Now, hizi policies ambazo tutatengeneza, pia na mimi nafaa nikuwe ninafaidika through these policies. Yeah.
Wish you well. And one of the policies which I'll hold you accountable ni financial bill 2027, 2028.
All right.
So utakuwa kando.
Lazima nitakuja nikuulize kama iko sawa na wewe kwanza. Kwa sababu siwezi peleka zile policy ambazo ninajua zinaniweka mimi.
Tutakuangalia.
Kwa sababu mimi nikienda bunge najua kuna mshahara yangu kama mbunge ambao nitakuwa ninategemea. Na kama siko satisfied na hii mshahara, mbona why should I go for a member of the National Assembly as an aspirant? Yes, with it, go back and do my mashambani deals, ama nifanye biashara zangu ambazo zinajua zitanisaidia.
Noma sana. Zinakuletea pesa.
Yes.
Yeah, another big question maybe I have to ask you is, what is your affiliation? Juzi nimeona pale ulikuwa Ufungamano.
Yes, I was at Ufungamano, yes.
How was it?
Ufungamano was good.
Sisi ni Sifuna.
Sisi ni Sifuna. When I affiliate myself with Sisi ni Sifuna, it is because of a movement. I speak of a movement.
What's happening?
I do not speak for an individual.
Juzi nimeona Sifuna akipost pale kwa Twitter yake akasema wakati alipost mambo ya nini, mimi siwezi kuwa sijui SG wa nani na nani na nani, he got 300 and something likes on Facebook, eh?
Yes.
But pale kwa website ya Linda Mwananchi, ni Linda Mwananchi
Linda Mwananchi, yes.
Kuna ile initiative ya kuambia watu waingie kwa website wa login, only like 25,000 and something people are coming up. So are you part of Linda Mwananchi?
Wakati kulikuwa na ile introduction ya Linda Mwananchi platform ya kwanza, I registered for it. And because I respect the young generation, I admire how the young generation lead today, and most of them, they have involved themselves with politics, and some of them have gotten the space or an opportunity to serve. Like, for example, I can give you an example of Edwin Sifuna. Edwin Sifuna reflects the voice of the people that we have today, the courage, the audacity, the ego.
The young people,
You know, when someone wants to go for something, let him go for it, because we fought for democracy. That is iko hapa.
Inamuallow. Constitution 2020.
Inamuallow. Constitution hiyo katiba inafanya nini? Inamkubalia na imempatia hiyo ruhusa. Alafu ukiangalia pia ni mtu ambaye anakubali kukua petitions. Wakati tulikuwa na maandamano, he was one of the person who came out and said, hii bunge ni ya wananchi. Hii bunge ni ya hawa watu ndio ambao wamefanya nini? Wametuandika kazi. Kwa hivyo msiwapige nini? Risasi.
Risasi, yeah.
Kwa hivyo those are the kind of conversations that we are having as this generation right now and today, because we believe that every voice that speaks for the people deserves an opportunity. Every voice that speaks for a generation and the other generations to come deserves an opportunity. And today, as we speak, I am not affiliated to any person in terms of parties or something.
Ulikuwa Ufungamano au kukuwa Jamhuri?
Nilikuwa Ufungamano na sikukuwa Jamhuri.
You are not affiliated.
But I support people who are of my age. Yes, mimi siwezi enda huko wakati ninajua certificate uko upande gani? Iko upande hii nyingine.
Kwa sababu ukiangalia
Mzuri, pia utatuambia mambo ya certificate utatuambia. Sasa another paragraph.
Asante, asante. Yes. So exactly what I'm trying to make people understand is hatuwezi enda kwa zile factions ambazo tunajua ni watu ambao wanaenda kwa wananchi wakiwa na njaa,
Tumbo zao.
Tumbo zao ama familia zao. Tunaenda kwa watu tukijua interest yao ni gani. Is it the people's interest or is it their own selfish interest? So we want people who will represent the people who have chosen them, the people who are suffering because they do not have good health care, because they do not have education. They cannot access education because we have bursaries right now. I am one person who believes that bursaries should be scrapped completely.
Yeah, it's a very big conversation. Kila ofisi iko na bursary. Presidents, governor.
Lakini hizi bursary tunajiuliza, hizi bursary tunafaa tujiulize zinasaidia wakina nani?
Senator ndio ana bursary.
Just specific individuals, very few of them.
Very few. Tokenism, huh?
So if we can have that conversation and make people understand that hii bursary wakati inakuja, wewe unaipata ama hauipati, na kama hauipati utafanya vipi ndio uipate, na kama hauipati hii bursary, wewe unafikiria wakati unachagua kiongozi kwa miaka 5 na hujapata hii bursary, is it a proper system where you can be depending on?
Kama
Na kama hii bursary haikusaidii, je, tunafaa tutafute njia zipi ambazo tunafaa tufanye ili wewe pia ufaidike kwa masomo ama mtoto wako afaidike kwa masomo Naturally, kama jinsi ambavyo wakati watu walikuwa wanafaidika wakati wa the late President Mwai Kibaki, may his soul rest in peace.
Naturally. Without being selected, yeah. Kibaki, yeah.
Eh?
Rest in peace.
So we need to understand this conversation. Hii bursary tunafaa tuweke ama tunafaa tuitoe? Lakini mimi kwa upande wangu tunafaa tuitoe so that basic education it should be free. Ukiangalia the constitution, Article 8 inatuambia tertiary education kuanzia primary kufika mpaka secondary mpaka college inafaa ikuwe free.
Kuanzia juu hadi chini. Secondary mpaka college. Constitution says that.
That is exactly what the constitution says. That is Article 8.
That's new. Okay. So gava inafaa ilipia wase kole. Ikuwe ni university, ikuwe ni
Gava inafaa ilipie. Kwanza, in fact, primary schools watu wanafaa primary na secondary watu wanafaa wakuwe wanapatiwa mpaka na uniforms.
Hebu rudia kitu.
Katiba ya Kenya inasema mtu yoyote ambaye ako kwa primary school na secondary school anafaa apatiwe masomo ya bure na serikali ya Kenya.
Wallahi.
Anafaa apatiwe mpaka na uniforms akiwa wapi? Shuleni. So that tajiri na maskini wawe level moja.
So unafaa utokee shule, unasikia?
That is one thing
I think that's a very big hiyo ni
yule mtu ambaye ako pale mashinani anafaa ajue, kwa sababu viongozi ambao tunachagua hawajui that is something that is in this constitution.
So legally, unajua what you are saying, that's a very big topic.
Yes.
I think to analyze kivyake. Mimi kama mzazi, mtoto wangu akiingia premo, sifai kutuma uniform. Nafai kufukuzwa kama hana uniform. Nikienda kotini, I will win.
Katiba ndio hii.
Wallahi, hiyo ndaenda kuitafuta.
Article 8 of the constitution.
We.
Hiyo ndio inatuambia kwamba mwanafunzi yoyote, uwe ni wa primary, uwe ni wa secondary, ukifika college, serikali inafaa ikupatie masomo ya bure na inafaa pia ikupatie fedha kidogo kama loan.
So
We had something like HELB. HELB ilikuwa inasaidia wanafunzi sana.
HELB, yeah.
Do we have yes.
I'm one of them wale tulibenefit na HELB, yeah.
Yeah, at least wewe unaweza testify about that.
Ilisaidia sana.
I was also one of them who benefited from HELB.
HELB, yeah.
So sisi tukisema kwamba tunataka tupiganie nchi, tunapigania nchi tukijua maana ya Imagine.
So HELB inafaa kuwa hadi premo. That's what you are saying.
HELB haikuwa, no, HELB haikuwa primary.
Yani inafaa not the same HELB but the same aspect inafaa apply mpaka primary school.
We have the central government which will be catering for that. Kama devolution wakati ilikuja, that was in 2010, devolution was introduced to make sure that county governments should also help the national government to execute that which we have right now.
Very nice. Kabisa kabisa.
Kila department, for example, kama ni national government, inafaa ikuwe na role yake kwa society. National government pia iko na role yake, and that is the conversation that we are having pale kwa street, tukiambia wasee, nyi mnafaa mkuwe mnajua hii basari yenyewe mnachukua hii basari, hata kama unafaidika wewe ujua unafaidika, kuna mwenzako mahali afanye nini?
Mnapigania hapo. Anafinyiliwa.
Anafinyiliwa kwa sababu yeye hawezi access.
Na kuqualify.
For example, today we can say mtu alipata 10 15,000 ya basari, na huyo mtu alipata kwa njia ipi? Kwa sababu anajuana na mheshimiwa fulani.
Pengine anajuana, ako na connection.
Na wakati anapata hii basari ya 15,000, yeye anajua haitamsaidia mtoto wake, labda hayuko shule ama watoto wake walimaliza shule.
Kwa majuu.
Yes, atachukua hiyo basari aende auzie mtu mwingine.
It's a tool ya campaign.
He will sell it. Actually, he will sell it.
Wale wasee wanafanya kwa ofisi ya CDF wale.
Yes. Definitely.
So yeah, because my next conversation was about pia MP pale budget yako sinakuanga CDF.
Yes.
Na of course Westlands pia kumekuwa na rapture sana mambo ya CDF in the past.
Imekuwa na iko.
Tunaona kuna there's a time a contractor alileta kelele sana juu ya project ilikuwa sponsor na CDF, eh?
Yes, mambo ya Westlands, mambo na development projects, as per now as we speak, imekuwa na mambo na mchanganyiko kidogo, kwa sababu kitu ya kwanza wananchi wenyewe wanahisi kwamba hawajajumuishwa kwa mambo ya development projects. Kitu ya pili, development projects pale zimekuwa zikichukua muda mrefu sana ili kukamilika. Na je, kama wananchi wanajumuishwa, itakuwaje wenyewe hawafuatilii zile development projects ikiwa zimepatiwa fedha za kutosha ili kuweza kufanikishwa ama hazijafanikishwa? Because each and every financial year there is capitation for each and every development project that has been introduced or been presented to the National Assembly.
Yes.
Because that is how our representatives or the people that we have elected are supposed to be giving out the details of how these development projects plans have been run in the administration.
Noma sana.
Kwa hivyo mwananchi anahisi ni kwamba amewekwa nje.
So bursary ziondolewe. CDF iondolewe ama ibaki?
CDF kwa upande wangu, CDF imekuwa in existence even before devolution. Yeah, CDF imekuwa kwa muda. Kwa hivyo hatuwezi sema CDF inaweza ondolewa kwa sababu kitu cha kwanza lazima tukuwe na administration kwa kila constituency. Na kukiwa na administration kwa hizo constituencies, itaonyesha kwamba kuna viwango ambavyo wananchi wanafaa kufuata ili kuweza kupata mabadiliko. Kwa hivyo tukisema tunataka tuondoe CDF, inamaanisha kwamba administration ya Westlands itakuwa na mtu mmoja peke yake, na huyu atakuwa ni MP.
Kweli kweli.
Na ujue pale CDF unafanya uwakilishaji wa watu wengine. Kwa hivyo kuna watu ambao unataka uwaandike kazi ili wakusaidie kwa majukumu wewe kama representative kwa ile constituency.
Kabisa.
Yes.
Hapo hapo tu kwa hiyo pesa sasa. Westlands constituency is part of Nairobi County. Na there's a very big shaky conversation ilikuwa time ya Mike Sonko na sasa naona imerudi. Hii mambo ya Nairobi County inapeanwa kwa national government. What's your stand and what's happening?
No, I think as a county government inafaa ikuwe inafanya kazi kivyake. Those roles are not supposed to be given or to be involved within na mambo na national government.
So Nairobi ni county ama inafaa ikuwe department ya
Kwa sababu kwanza Nairobi, okay, Nairobi it's supposed to serve as its own county because kwa sababu unajua most of the offices that we have, the great offices that we have in Kenya ziko hapa Nairobi.
Nairobi, yeah.
Ay, na hiyo haimaanishi Nairobi as a county inafaa itoe. Ukumbuke Nairobi ni county 47.
The last one actually. After Nyamira.
County number 47. So kama ingekuwa county number 1, Na ndio county ambayo iko na most of the greatest part of the yes, all those.
Headquarters, nini, kila kitu.
But again, wewe ukipeana responsibilities za Nairobi kwa national government, inamaanisha wewe kama kiongozi wa county government umeshindwa majukumu yako,
Yeah, so that's the question.
umelemewa na majukumu yako.
What is up? What's up in the conversation? Because we saw it in Sonko's time, we have seen it in Sakaja's time.
So hii conversation, yes, hii conversation, county government ya Nairobi, it should be handled differently from National Assembly roles and responsibilities. Yes, let the national government ikuwe inafanya kazi yake kivyake, iachane na counties.
Iachane na county.
Counties ziko devolved na zimepatiwa mamlaka kivyake.
Si counties wanataka tu Nairobi.
Kama wanataka Nairobi, basi pia inamaanisha kwamba pia zile kaunti zingine pia wafanye nini?
Zingine ziko sawa. What is ama hivyo ndio wataanza.
Wapeane mamlaka yake. Yes, because it cannot be an negotiation within county government ya Nairobi peke yake, kwa sababu tuko na nini, county governments zingine like almost 46 of them
Na ziko sawa.
na ziko sawa.
Hizo hawajaanza kuzichukua.
Kuna zingine hata ukiangalia kwa saizi, kwa sasa zile conversation ambazo tumekuwa nazo recently, wakati tumekuwa tukisema there are other county governments which are doing so well and others are not performing so well. Why is it that the national government is going for Nairobi government when we have other counties, like for example, sitaki kusema lakini ni za huko kwingine huko.
Yeah, what's up? What's up? What's up? Mention tu hapa ni podcast.
So hizo county government mbona zisipatiwe hiyo,
Zisichukuliwe.
zisichukuliwe? Zikichukuliwa, at least national government itaonyesha that we have all the capacity to fund these non-performing counties.
Perform, yeah. Counties. Hapo hapo tu kwa vitu za kuchukuliwa pale pale Westlands. One of the wards wamesema ni Karura.
One of the most wanasema ni Karura.
One of the wards zako hapa pale kama MP, you have Karura ward, na pale Karura ward kuna Karura Forest.
Yes.
Na tumesikia mambo mengi ya kuchukuliwa, two aspects. Kuna watu wanakata miti wanasema watapanda ingine. I don't know what's your comment on that. Na pia kuna ile issue ya wayleave.
Deforestation.
Barabara ilikuwa ijengwa pale around 15 acres ama something zilikuwa zichukuliwa ndio.
Yes, somewhere around 15 acres.
Karura Forest, what's the future?
Karura Forest, we need to protect it by all means.
Wewe kama MP wa Westlands.
We need to protect it by all means because one, we know very well what this government is capable of.
What is we don't.
Tunajua mambo ya hii serikali na mambo ya mashamba, kitu ya kwanza tumekuwa tukiangalia. Hata ukiangalia mambo ya zile for example, angalia masoko. Kuna masoko mengi ambayo yamechukuliwa na ilikuwa ni masoko, ilikuwa ni soko za serikali. Lakini sasa hizi zimekuwa privatized.
Naona Gikomba inaelekea hapo, but sasa si Westlands tusiongelee mambo ya Gikomba.
Because one, kutatokea tu mkasa ghafla bin vu. Huo mkasa ukishatokea, baadaye utasikia kuna nyumba ambazo zilijengwa.
Moto kuna
Zile nyumba na ni za affordable housing. So you tell me, if a government can be in capacity to bring up such kind of activities. For example, utapata hapa juzi tuliona nyumba zikibomolewa, na zilibomolewa sio ati ni mchana, kwa sababu
ya mikasa. Hapa ni Westlands bado ama a different constituency?
hapa Gikomba.
Hiyo ni Starehe, sio?
Yes.
Oh.
Hiyo ni Starehe.
Hiyo ni, yeah, 1-2 weeks ago.
So the same thing that has happened in other constituencies can happen even in Westlands constituency.
It's going to happen in Westlands. So wanaweza kuja you can have fire in Karura Forest.
We can have fire in Kangemi market. We can have demolitions in Kangemi market.
I love to let affordable housing.
Actually, recently nilisikia kulikuwa na walitoa idhini ya kwamba wale watu ambao wanafanya biashara pale Kangemi sijui nini wanafaa waondoke. So that I don't know how it happened mpaka that conversation ikadisappear. But again, it can happen everywhere. So people need to be prepared. People need to be very much cautious because at the end of the day, wewe kama mfanyibiashara jiulize mahali pale mahali ambapo ulipo unalipa ushuru, ushuru ambao unalipa, is it direct ama ni indirect? Kama ni indirect, you should not be the same person who should be complaining about demolition.
Kabisa kabisa.
But again, it is affecting you indirectly.
It's a good conversation, but hapo tu kwa Kangemi, najua Kangemi is 2 kilometer square, less than 2 kilometer square.
Yes.
As in ukienda hivi kilomita 2, ukienda hivi kilomita 2.
But it is one of the wards that is very populated.
It's yes. Iko almost 50,000 people.
Yes.
50,000 people. So ukiangalia hapo now capacity in terms of provision of service and everything is very tricky. So wewe kama mwakilishaji wa Kangemi, eh?
Unajua, tukiongelea mambo ya Kangemi kwanza, Kangemi lazima pia wakati tunafanya budgeting ama wakati tutapata nafasi na tufanye budgeting, unajua ni kama nyumba.
Eh?
Nyumba unaangalia mahali ambapo unafinyika sana, hapo ndio unaweka more budgeting, unafanya budgeting ya kutosha, kwa sababu
Because Kitisuru is like 20 kilometers square, ile ni 2 kilometers square.
na pale pia unajua Yeah, sure. Na pale pia mahali kama Kitisuru you cannot give it so much priorities because one, pale most of the people who are living there ni watu ambao wanajiweza, lakini pia
Vitu ziko na pia pengine wako na influence.
na pia ni watu ambao pia tunaweza waweka kwa hii structure. So tukiweka kwa hii structure ya kutengeneza administration ya Westlands, they will feel that they own Westlands.
They will feel ama they already feel?
No, they will feel that they own Westlands because one, utaweka kwa hiyo conversation. Kwa sababu Kangemi being part of Westlands constituency, actually mimi kama for example as a representative in Westlands constituency nikiwa elected, wale watu ambao wako Karura, wako Kitisuru, nitawauliza mambo ambayo Westlands, Kangemi, Kangemi lazima nitumie humanity kwa sababu hii ni conversation ambayo inawahusu pia wowote, Kangemi na Kitisuru.
Utatumia humanity, yeah. But kumbuka you are wewe pia ni representative wa mtu wa Kitisuru ba.
Kwa hivyo pia mtu ambaye ako Kangemi, mambo ya Kitisuru inamhusu ikikuja ni mambo na MP, lakini kama ni mambo na MCA, hiyo ni mambo ya Kitisuru, watakuwa wanazungumza mambo ya Kitisuru.
Oh, MCA wa Kitisuru, eh.
Yes.
Actually, MCA wa Kitisuru is one of the people mwenye anataka kuwa MP, I think.
Exactly.
Ah.
Exactly. Yeah, huyo mambo yake sijui, lakini ni sawa tu.
Anaitwa Alvin Palapala.
Watu wataangalia credits, watu wataangalia pia how you've been performing when you've been elected before or when you have not been elected.
Noma sana. What you have been doing, so wherever you are, then I'm happy.
Exactly. Exactly. Now for me, I've not been elected, but you see, I've been able
This your new energy.
to mobilize youths to bring them together under the umbrella of Jitume Youth Empowerment Network to show them that we can have this capacity to serve. And when we have these capacities, it means that if given bigger opportunities, then we can do something better.
Kabisa kabisa.
All right.
Ile siku ya kwanza umeshinda tu hivi hiyo kiti ya Westlands, what's the first thing you'll do? Utapigia nani simu wa kwanza?
Ile kitu ya kwanza ambayo ningefanya nikiwa Westlands constituency for the first, let's say, 3 months ni ku make sure that ile administration enye iko kwa CDF, it is a people driven or people interest.
So reshuffle hapo hapo.
Tumepata watu ambao wananchi wanataka, sio mtu ambaye mimi ninataka, kwa sababu that is exactly what makes our administration not work.
By the way, watu wa CDF wanakuanga permanent and pensionable ama contract?
Kuna wale ambao wanachaguliwa na wale waheshimiwa na kuna wale watu ambao ukiwa kama mheshimiwa uko na ile nguvu na powers za kuweza kukuwa na conversation, kukuwa na conversation na society, kukuwa na conversation na society.
MP. Za ku shift. Wale ma PA nini, CDF manager. So are they sacked ama wana retire?
Mnataka nani tuweke kwa hii position?
Yeah.
Bring your person so that we know, is he able? We vet them.
Okay.
After vetting them, then we tell them, now this is the person that you chose. Now, because this is the person that you chose, akifail, nikimfuta kazi, ni nyinyi wenyewe mtakuwa mmefanya nini? Mtakuwa mmechukua ile jukumu.
Nakusikia, nakusikia kabisa baba.
So that is why when we talk about inclusivity, each and every decision making in the administration of Westlands constituency, the people must be involved.
Kabisa kabisa.
Exactly.
Currently tuko na Tim Wanyonyi.
Yes.
Nasikia amejiachilia ataenda governor, I think Bungoma pale.
Yes.
So there is no incumbent mwenye atakuwa kwa debe. Itakuwa on new base, eh? So pengine sasa ni nini saa hizi inakuuma like unaona Tim Wanyonyi hajafanya?
Mambo ya Tim Wanyonyi, let me give credit where it's due, because one, we appreciate Tim Wanyonyi's work, because Tim Wanyonyi has been a pillar of someone who believes in education, someone who has been pushing for inclusivity.
Ama the current MP.
But again, the people have not felt it, but now we want them to understand that because they can bring in leaders, they can feel it. They can just actually feel it. They can feel it.
Kabisa kabisa. Tunashukuru sana manze and we wish you all the best in your upcoming aspirations, eh?
Thank you so much.
So pengine sasa tukimalizia, uko na kamera hapa, watu wa Westlands wale wanakuangalia, manifesto yako in one paragraph.
Yes. Watu wa Westlands constituency, our very good patriots. As I come to you as an aspirant, I want to make a very good statement that you people need to understand. One, our administration shall be an administration that will involve you, an administration that will make sure the policies that they are being presented, drafted at the National Assembly will involve you. You are the very big part of the conversation. You are the very big part of the decision making at the table. When people say that they want to be part of the conversation, watu wa Westlands constituency, you are the biggest part of this conversation that we are having today. And as I step up as a leader in Westlands constituency to represent your interests, I pray and believe that you shall put all your hopes in me, and we shall do as per the constitution, because this is what we trust and believe that governs this nation. Any person who is against this booklet is against your will. Asanteni sana.
Valdano.
Yes, sir.
Tukimalizia ni term ngapi? Moja ama mbili?
Kwangu ni term moja, tukiendelea kupatia wale wengine ambao ni waja, tuwapatie nafasi pia na wao wapate nafasi ya kuongoza.
Kabisa kabisa.
Yes.
Hiyo tutamalizia next episode manze. Thank you for coming.
Asante sana.
Imekuwa fiti.
Watu wa Kangemi, watu wa Kitisuru, watu wa Mountain View, watu wa Karura, watu wa Parklands, watu wa High Ridge. Salute sana, because I've seen you guys, you have come out sana kufanya registration as voters. And I encourage you people to come out in large numbers. Let me tell you something. A system cannot win over numbers. Keep it in mind.
Mimi sina kuongezea. Till next episode manze, thank you for tuning in. Your stories.